Beki bora, kipa bora, kocha bora, kote wa balance. Swala la kubalance MVP wa hii ligi tutatiana bakora.
Si kuna vigezo lakini VAR wanatazama.
Tayari MVP ashajulikana. Stephane Aziz Ki ndani ya ligi ya miezi 8 amechukua tunzo ya ligi ya miezi 4.
Sasa si ni wewe umemuona tu peke yako VAR, unafikiri kuna mwingine pia amemuona kama unavyomuona?
Kwani wanakaa ndani hizi tunzo na TFF? Na aliyotoa zile tunzo ni nani? Si TFF. Ligi na miezi 8. Stephane Aziz Ki amechukua miezi 4 ya ligi, nusu ya miezi.
Wewe umezingatia nini kumpa Stephane Aziz Ki moja kwa moja kabla hata tuzo?
Mimi sio mimi, mpaka TFF. Kitu cha kwanza anachozingatia kwa Stephane Aziz Ki ni top scorer.
Hawajasema
Kitu cha pili, very very performance. Amecheza kwa performance ya high Q, performance ya juu. Hajawahi ku drop down performance. Yanga inaweza mechi wanaweza kaenda uwanjani, Yanga ikiwa kwenye performance ya chini, Stephane Aziz Ki akawa bado kwenye tempa yake. Stephane Aziz Ki amechukua tunzo miezi 4 ndani ya miezi 8 ya ligi, nusu ya tunzo za msimu mzima wa ligi amechukua Stephane Aziz Ki. Ana assist zaidi ya 10.
na bado mwezi huu hawajasema ni nani anahusishwa.
Umenielewa vizuri? Anaondoka nayo, naye atachukua ya kwake.
Ya tano. Bado.
Umenielewa mzee? Huyu bwana ana assist zaidi ya 10. Umenielewa vizuri? Stephane Aziz Ki ameisaidia Young Africans kwenda Champions League. Stephane Aziz Ki ameisaidia Young Africans kufika na quarter final ya Champions League.
Sasa haya klabu hayo TFF haihusiki huko.
Kwani Stephane Aziz Ki anacheza wapi? TFF lazima watahusika kwa sababu hata pointi zinazohesabiwa kuifanya ligi iwe bora ni pointi zinazovunwa Champions League. Vilabu vinaposhiriki na kuvuna pointi, zile pointi zinachukuliwa, zinashindanishwa kimataifa. Mfano, taifa la Kongo na la Tanzania, ni taifa gani limevuna pointi nyingi Champions League? Unaelewa? Unagundua taifa la Tanzania lina pointi nyingi kuliko pointi la Kongo.
Kongo.
Kwa hiyo lazima atahusika. Stephane Aziz Ki ameiacha nani Burkina Faso, amekuja kuvuna pointi kwa niaba ya Tanzania. Kama ingekuwa pointi zinavunwa kwa wachezaji, labda Stephane Aziz Ki akivuna akisaidia Yanga, goli lake likiwa ndo goli la kuisaidia Yanga kufuzu, alafu pointi inapewa labda taifa lake. Mfano Diarra kaisaidia Yanga kufuzu, pointi wanapewa Mali. Unadhani sisi tungekuwa nafasi ya 5 au tunge deserve kukata nafasi ya 6? Kwa hiyo Stephane Aziz Ki amedeserve, amesaidia Yanga
Ana deserve sio ame deserve.
tayari, kasha deserve, so ana deserve tayari.
Hajatangazwa VAR.
Ndio maana nikakwambiaje, wanaweza kabalance mambo yote. Jambo hili tutapigana bakora. Yaani jambo hili hatuwezi kulivumilia.
Angalia kisikukute kama kile kilichomkuta jirani yako upande wa pili.
Mimi sijatukana. Mimi sijatukana, yule ametishia.
Bakoro naijua.
Yule ametishia, mimi sijatishia. Tutapigana bakora. Inawezekana tukapigana bakora sisi na uongozi wetu wa Yanga au mashabiki wa Yanga tukachapana bakora.
Ah, wenyewe kwa wenyewe.
Sisi wenyewe kwa wenyewe tukamalizana. Kwa nini tumekubali Stephane Aziz Ki kunyimwa tunzo? Ukisema, yani unajua kuna mambo, ukisema okay, tuangalie performance. Maxi Mpia Nzengeli, unaonaje performance yake? Mwangalie Ibrahim Bacca, si performance? Mwangalie Baka, unaonaje performance yake? Mwangalie nani Clement Mzize, unaonaje performance yake? Ukizungumzia swala la performance kama performance, basi ya Faisal Salum bado haja deserve kuwa na performance bora. Hawana kigezo ambacho watampa Faisal Salum wakamnyima nani? Stephane Aziz Ki. Tutapigana bakora. Sijui umeelewa? Young Africans MVP wa msimu huu tunayemjua sisi na TFF wanayo haki ya kumjua. Sawa? Ni Stephane Aziz Ki, magician player. Kama kuna mengine atakuwa ni mambo ya ajabu, na mimi najua TFF ni uongozi wenye umakini na uweledi ndani yake. Ni waelewa, wanajua kazi yao. Sijui umeelewa vizuri? Wanajua kazi yao. Stephane Aziz Ki lazima awe MVP wa ligi hii. Itakuwa ni jambo la ajabu. Yaani ndani ya hii ligi tuchukue ubingwa mara tatu tukose MVP mara tatu. Kwa msimu gani? Msimu wa kwanza tumechukua ubingwa MVP Yannick Bangala. Msimu wa pili ubingwa MVP Fiston Kalala Mayele. Msimu wa tatu ubingwa MVP Stephane Aziz Ki. Msimu wa nne wanachukua ubingwa MVP Diarra. Msimu wa tano ubingwa
Hayo si hajaja VAR bado.
kaka, yani sisi tuna mkakati misimu 6.
Unapitiliza sasa.
Yani kolo chakavu apewe salamu, kolo chakavu apewe habari, misimu 6.
Achukue ubingwa wa ligi ya Tanzania.
Na MVP mnatoa tena.
Labda Yanga atoke hapa akacheze England apishane na Man City. Atoke hapa akacheze Hispania na Barcelona. Atoke hapa akacheze nani Ufaransa. Atoke hapa akacheze labda Ujerumani. Atoke hapa akacheze labda wapi? Basi aende hata Warabuni. Sawa, aende hata Marekani akapishana na kina Inter Miami. Kweli Kolo Chakavu anaweza akachukua ubingwa, lakini pia anajua nyuma kutakuwa kuna Azam. Watashikana shikana kidogo miili. Lakini kama sisi tupo hapo wakubwa hizi kazi, Kolo amefeli. Chakavu, shughuli ana kaka. Alafu mbona kama nyinyi hamtaki kuzungumzia kuporomoko lake? Au habari huna?
Sisi tunazungumza.
Habari huna?
Sisi kazi yetu ni kuzungumza ukweli unaoendelea na maovu.
Habari huna? Au nikupe habari?
Habari gani hizo?
Ngoja nikupe habari. Habari kumbe huna. Sisi ndo, mimi ndo vario ya Bongo. Msijifanye kama muoni waandishi.
Hizo habari zinasemaje VAR?
Yaani Kolo Chakavu ameumia.
Ameumizwa na nini?
Kolo Chakavu kaumia. Hizi habari mimi si ndo mkali wa hizi kazi. Mimi ndo mkali wa hizi kazi. Nyinyi bwana, nawapeni salamu makolo, na ninajua mmeona. Na mimi nawasaidieni kuona. Nataka nikusaidie mafanikio ya Kolo Chakavu ya msimu huu na dondoko la Kolo Chakavu. Kolo Chakavu amefanikiwa msimu huu kupandisha kibegi Mlimani City.
Kwani ndio mimi nasikia unazungumza hilo jina nilikuwa sijaelewa nani.
Kolo Chakavu amefanikiwa mafanikio msimu huu, sawa, ni kupandisha kibegi. Mafanikio ya kwanza ya Kolo Chakavu. Mafanikio ya pili ya Kolo Chakavu, amefanikiwa kufungua chaneli ya WhatsApp. Mafanikio ya tatu ya Kolo Chakavu, amefanikiwa kumsajili Pa Omar Jobe.
Kwani ndio usajili uliofanyika peke yake? Mbona kuna wengine?
Ndio amefanikiwa. Kuna mchezaji gani pale bora kama Pa Omar Jobe? Oh, unaweza kunitajia?
Utakukimbiza VAR. Utakukimbiza.
Mimi wakinikimbiza serikali ipo. Itanisaidia, itanitetea. Sisi hatupigani nao. Wale washazoea kupigana na viti vya Benjamin Mkapa.